Jitahidi ujitambue mapema sana kiongozi, jitahidi ujitambue mapema sana kaka yangu, jitahidi ujitambue mapema sana dada yangu. Hicho chumba single ulichojenga kisikudanganye sana na kukupa ujasiri wa wewe kuweza kuamini ya kwamba kwa sababu tumeshajenga chumba single na choo cha public cha nje, uamini kwamba umeshamaliza. Hapana, hiyo familia unaiongeza kila kuchwao. Utaiweka wapi kama bado umeendelea kujenga au unaendelea kuishi kwenye chumba chako single hicho hapo? Sasa nakushauri jaribu kufikiria kuanzisha ujenzi mwingine tena, jaribu kutengeneza nyumba kama hii hapa, sawa. Ujiongezee hadhi pia, kwa sababu katika jengo hili hapa kuna chumba kimoja ni self, sawa. Utoke katika kuishi katika chumba single na familia kubwa, basi tengeneza hata kijumba hichi pembeni katika kiwanja chako hicho kikubwa. Bado hicho chumba single utaendelea kukitumia kwa maana ya wale wageni watakaokuwa wanakuja kukutembelea waje wapoe hapo, lakini pia uweze kuishi hapa, lakini pia na wale watoto utakao unaendelea kuwapata kama baraka kadri Mwenyezi Mungu anavyozidi kukujalia, basi wao nao pia waweze kupata sehemu pa kujistiri, kwa maana pa kuishi, wasije wakaishi kwa namna ambayo inakuwa sio nzuri, ikiwa wewe tayari uko na uwezo wa kufanya hicho kitu, sawa. Katika jengo hili hapa kuna chumba kimoja ni self sebule, lakini pia kuna jiko, sawa, lakini pia kuna chumba kimoja cha nje ambacho nacho pia kinaweza kikaongezeka katika kile chumba single ulichokijenga pale, ukawa na vyumba single viwili na chumba kimoja self. Mdogo mdogo ndio mwendo, unaweza ukajikuta unaenda taratibu hivi. Katika mwisho wa siku unajikuta wewe sasa ni mtu ambaye una nyumba kubwa na una nyumba yenye vyumba vingi sana katika kiwanja chako. Yote inawezekana. Jengo linachukua upana wa mita 16 na urefu ni mita 4.8, of course unaweza kusema ni mita 5 tu, na jumla ya tofali 1500 ndizo ambazo zinatumika kwenye ujenzi wa jengo hili hapa lote, sawa. Na pia bati zake zinazotumika hapa bati ni 40 za futi 10, kwa sababu jengo hili limetolewa na gable roof. Sasa unaweza kuchagua wewe either uende na hii au ufanye vipi, lakini huu ni ushauri tu. Na hili jengo pia linatumia jumla ya mbao za kenchi 100. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo ni affordable, sio ngumu sana na sio ngumu kwa vile ambavyo umekuwa ukifikiria. Mawazo yako yamekupeleka mbali sana. Hii ndio namna ambavyo jengo litakuwa likionekana pale ambapo utakapokuwa umelimaliza. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo litakavyokuwa likionekana pale ambapo litakuwa limejengwa kwenye kiwanja chako. Jaribu kufikiria, sawa. Umejenga ndio, lakini familia yako inaongezeka. Kwa hiyo kama familia inaongezeka, basi jaribu kufikiria pia namna gani ambavyo hao watakao kuja kuongezeka watakuja waishi wapi na walale wapi, maradhi yao yapate vipi, wasije kuyaona yale maisha ambayo umeyapitia kwa uhalisia wake, kwa sababu itawaathiri sana kisaikolojia. Ninakushauri haya kama nikiwa mshauri tu, sawa. Sitaweza kuzungumza mingi sana, lakini ninakushauri hivi na ninapenda sana uendelee kuwa mtu ambaye unakuwa unajiupdate na kujiongeza zaidi, sawa. Ramani kama hizi hapa zimeshawekwa katika video 25 za albamu hii ya My Dream House Season 6, kwa maana ya nyumba ndoto yangu toleo la 6. Kwa hiyo ni vyema sana ukafanya uamuzi wa kwenda YouTube kuendelea kuziangalia video hizo hapo. Zimewekwa video 25. Kwa hiyo unaweza ukaitazama hii hapa ukaisikiliza na then ukaenda kutazama zingine ukazisikiliza na kuzitazama pia, na ukujua kabisa ni ipi ambayo itakao kufaa na ipi itakayokupendeza zaidi. Mimi ni Revocatus James na hii ni Makazi Mpanda. Endelea kutazama picha za muonekano wa 3D kwa mzunguko wa jengo zima. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.